Na mtazamaji, wazee kutoka jamii ya Kipsigis wanaoishi Angata Baragoi, kaunti ya Narok, na wazee kutoka jamii ya Kuria wanaoishi Gwitembe, kaunti ya Migori, wameafikiana kufanya kazi kwa pamoja ili kumaliza mvutano ambao umetatiza usalama katika mpaka wa kaunti hizo mbili. Katika muda wa miezi 2, watu watatu wamefariki huku wengine wakijeruhiwa kufuatia makabiliano kati ya jamii hizo mbili. Biashara pia imesitishwa na shughuli za uchukuzi zimelemazwa kwenye mpaka wa kaunti hizo mbili kwa sababu ya mvutano huo. Mwenyekiti wa baraza la wazee wa Kipsigis Daniel Soi na mwenzake kutoka Kuria Mwita Marwa waliokuwa wakizungumza wakati wa mkutano wa amani huko Lolgorian, kaunti ya Narok, walisema kwamba watawashawishi wanajamii wanaoishi katika mpaka huo kukomesha vurugu na kuishi kwa amani.
Tumefaulu na tumeweka maanani amani ikwepo, na tukakubaliana amani itakuweko. Amani oye! Oye! Amani oye! Oye! Mimi nafikiri kitu ambayo ilifanya wazee wote tuliapa ya kwamba leo ni siku ambaye tumekataa wizi na haitarudi tena.
Ni watu wachache ambao wamekuwa wakitumia hawa vijana kwa binafsi na kwa manufaa yao, na kwa hivyo tumekubaliana pia na serikali, viongozi wa usalama ambao wako hapa kwamba watahandle watu ambao wanatumia binafsi ama watu wengine kuchochea vita katika hizi maeneo mbili.
Kama kuna shida yoyote, tuko na machifu, tuko na ward administrators, tuko na ma ACCs, tuko na DCCs. Hawa ndio watu wanaweza kusuluhisha shida. Na ng'ombe wakiibwa kule kwa boda, sio watu wa Angata ama watu wa Migori ndio wameiba. Kuna mwizi ambaye ameiba na huyo ndiye anafaa kushikwa.